Yeah, so guys, kupatikana kwa World Book of Record inataka msee ukuwe umefanya kitu yenye iko tofauti na wase wengine ama ukuwe unique na kitu yenye unafanya. Like unakuwa World Book of Record inataka vitu crazy crazy. Kwa mfano, kuna msee mfupi sana ule ako kwa World Book of Record, sawa sawa. Kuna msee mrefu sana duniani ako kwa World Book of Record. Kuna msee mwenyewe yeye anajulikana kwa kukula, anaweza kula kila kitu isipokuwa misumari na mawe na kila, but as long as ni chakula, muhesabu huyu msee. World record inachukuanga wasee wenyewe like kukuwa msee unique, una get? Kama kulikuwa na mkimbiaji fulani alikuwa anajulikana kama Usain Bolt, ule msee alikuwa anatoka kijiko mbaya. Now Kenyans wanajulikana kwa obvious kwa athletics, kina Kipchoge, tumekuwa na kina Faith Kipyegon, una get? Like Kenya inajulikana kwa athletics, ndio maana wako kwa World Book of Record. Now kuna dem fulani anajulikana kama Truphena Muthoni, ni Mkenya, ako only 22 years, na huyu dem ameamua ata break hiyo record ambayo alikuwa ameiweka yeye mwenyewe. Okay, though haikuwa iko recognized na World Book of Record, lakini yeye aliamua ataifanya na ataifanya tena. The last time aliifanya ilikuwa 2024
Hello, my name is Muthoni Truphena. I am a 21 years old climate advocate and a mental health advocate and a sustainability musician. And I use my abilities to elevate the 17 SDGs and also to advocate for mental health and among my peers and among everybody, every individual in the world. So today I'm hugging this tree to break the Guinness World Record for the longest tree hugging marathon. And I am at 23 hours, so I'm going up to 48 hours.
ambayo alichukua only 48 hours. Okay, aliifanya for 48 hours but hakukuwa recognized bado na Guinness World Book of Record, but saa hii ameamua tena for 72 hours.
Hautaenda washroom, hautakula, wanaona kama ni stori za jaba.
Ukweli, niko live.
She's live, hafai kuachilia mti.
Wanaweza confirm.
So na what if upresiwe kabisa, what will happen?
Sisi presiwa.
She's confident hata presiwa, so atamaliza the 72 hours. We are hopeful. Atamaliza. Mwalimu Mwangi, kwanza wewe ndio ulikuwa unauliza ataenda ndu, hataenda, ndo huyo hapa. She won't go. Will be here the whole time.
Now the question ni ati kuna manufaa ama kuna malipo ambayo mtu anapata kwa kubreak hii world record? Okay, ama kuna ile at least compensation, ama kuna venye msee analipwa, yani in any way kuna venye msee unaweza faidika ama unaweza pata, like in any way unaweza faidika kubreak hizo records ama tu kwa kukua kwa hiyo Guinness World of Record. Hiyo yote utaipata hapa. So kitu unafaa kufanya ni ku make sure umesubscribe kwa channel, umestick, nikupeleke na mtaratara. Sawa sawa.
Connecting, connecting.
So Guinness World of Record si ati mtu anaifanyanga for the first time ama ni kitu yenye mtu tuna like inakwanga msee ameifanya alafu sasa unataka kuiperfect, sawa sawa, ama kama umekuja nayo inamaanisha unataka kufanya kitu tofauti. So hii kitu ya tree hugging, sababu hii ni kitu yenye Muthoni anafanya. Kumbuka Muthoni ni dem Kenya ambaye ako 22 years, sawa sawa. Hii challenge inafanyikia Nyeri sasa hivi, una get? So udem, okay, kabla yeye kulikuwa na msee fulani, okay, record ambayo inajulikana na Guinness World of Record ni ya msee fulani alikuwa anatoka Ghana. So msee alikuwa anajulikana kama Hakim Awal. So msee alihug a tree for only 24 hours. Una get? Na akakuwa recognized na Guinness World Book of Record. But huyu dem wetu ambaye anajulikana kama Truphena alijaribu na akamanage for 48 hours. So inamaanisha alienda double ambayo world record inajua. So unajua world record inakuanga na story mob, inatakanga at least wako wanafuatililia. And again like wakue unafaa kutuma application uambie ni aje nataka kufanya kitu fulani, kama mnaweza consider mniangalie, yani mniangalie. Unaona? Watume kama ni wasi watatuma wa kuangalia ni nini itafanyika ama like msi ana monitor hiyo kitu yoyote ambayo unaifanya. Unaona? Unafaa kuprovide evidence ya hiyo kitu ambayo unaifanya. Tumeelewana kufikia hapo? Because huwezi tu amka useme nimeamuka, huwezi tu amka useme I'm the fastest human being on earth na hawajakuona ukikimbia. Okay, hiyo evidence iko wapi ukikimbia? Unaona? Hiyo evidence iko wapi ukikimbia? Hiyo evidence iko wapi ukikimbia?
So wanataka kitu kama hiyo, wanataka evidence na like kitu yote inapatia na proof ya kwamba ulifanya hiyo kitu. Sawa sawa. So udem ameanza hiyo challenge ya 72 hours. Sawa sawa, ameanza hiyo challenge ya 72 hours ambayo inafanyika Nyeri. So kwa saa hii I think imefika, amebakisha only 48 hours. So inamaanisha 24 hours zimeshaenda, si ndio? Yeah, seven, yeah, 24 hours kitambo zishaenda. Imagine. Okay, udem yeye alijitolea tu kufanya hivyo, not because anataka sijui nini, but anataka tu kuwa recognized, anataka tu kuwa recognized na Guinness World Book of Record. Guinness World Book of Record iko na maselebu wengi, iko na macelebrities wengi. Kuna kama Eliud Kipchoge, unaona Eliud Kipchoge ako kwa World Book of Record because huyu msee alikimbia under 2 hours. Mnakumbuka ile wakati ya 1:59? Mnakumbuka? So msee alikimbia under 2 hours. I think ilikuwa sijui aliendanga kilometers ngapi, si ndio? Sijui ilikuwa 42 kilometers, yeah. I think ilikuwa 42 kilometers under 2 hours. Yeah. Kulikuwa na udem fulani anajulikana kama Maliha Mohamed. Udem alienda amepika for straight 72 hours or 75 hours. So inamaanisha huyu amebeat hii challenge yenye Truphena anajaribu ku hii record yenye Truphena anajaribu kuiweka. Unaona? So kuna Wakenya wenye ambao wamejaribu hii challenge. So kuna challenge crazy crazy. Kama kuna challenge fulani hapo niliona ile ya msee alikiss for 58 hours, like wanakisiana msee na mtu na bibi yake wanakisiana for 58 straight hours. Ni munju tu, unaget? Hakuna kutoa mdomo, hakuna kuenda choo, hakuna kuoga, yeah. Ni munju tu, unaweza imagine kitu kama hiyo. So one thing about hizi challenge zenye zinafanyika, ama sana sana tukifocus na hii ya nani ya Truphena, hii ya Truphena juu amesema anaenda for straight 72 hours. Ameulizwa vizuri sana, ukisikia kuenda choo itakuwaje? Like ukisikia ukiukazwa utafanyaje? Because ananyeshewa mpaka kwa mvua, unaget?
Yes, she's there.
Imagine she's smiling. She's a great girl.
She's the Wangari Maathai reincarnate.
22-year-old Wangari Maathai.
Sasa shida
Congratulations, girl.
Nasikia kulala. But naona kesho ikiisha, kesho ikiisha,
Atakuwa amemaliza.
ikiisha kesho saa 6 atakuwa amefika huko 8 hours. So kesho usiku atakuwa amebakisha hapa tu. Tunang'ang'ana hata kunyeshe.
Ni msee mwenye ako committed kufanya kitu yenye anapenda ama kitu yenye anataka. So unaweza jiuliza hii kitu yote unajitesa ama hii kitu yote unafanya, maybe kuna kubreak world record ama kuset world record, Guinness Book of Record watakulipa ama watakufanyia nini? But the answer ni ati swali ama jibu ya hiyo swali ni ati Guinness World Book of Record hawakulipi anything kufanya hiyo record ama kuweka hiyo record. No matter what you are doing na hiyo record zako na hizo mavitu zako zote zenye unafanya, Guinness World of Record hiyo tu itaweka tu isemekane the year 1990 fulani, okay, the year 2025 kulikuwa na dem fulani na alifanya kitu fulani na fulani, hiyo ndio ilikuwa world record yake. Now the benefit, okay, hakuna benefit yote na hiyo nini kulingana na Guinness World of Record, wewe tu utaweka kwa record yao na utapewa hiyo certificate, una get? But hakuna compensation direct, hakuna malipo ati yo sijui ya nini direct toka kwa huyu sijui imekufikia zi, hakuna malipo ya direct ama hakuna kitu yote unapata. Kitu unapata ni ati ukisha obvious, ukisha ingia kwa maybe kitu itakusaidia ni kukua famous, una get, una jina, unakuwa popular, hapo ndio maybe utapata gigs, una get, unaitwa mahali fulani interview nini na nini inafanyika 1 2 3, unapata deals mob. Like kukua kwa world record inakusaidia kupata deals mob, una get? Yani ni another way kukua kwa Guinness World of Record in another way inafanya wasee utakuwa recognized na dunia mzima, because Hao wakikupost mahali isemekane ndio hii na hii na hii ni mtu fulani, obvious wase watataka kujua huyu ni msemo gani, ni nini inafanyika, mbona aliamua kufanya hivi, na hapo ndo unapata maybe umetokea kwa ma movies, kwa nini, like unakuwa unaguzishwa guzishwa na ma program tofauti tofauti, unaona? Yeah, so hivyo ndio ilifanyika bado na Wangari Maathai ambaye alienda zake. So ni hivyo mazee, hakuna kitu yenye msee una benefit kutoka kwa Guinness World of Record direct, but hiyo ni form, and as long as you recognize na hiyo nini, hiyo tu ni form, kuna venye unapata deals mob. So wacha tuombe Truphena maybe mwende mzuri ikuwe ni sawa sawa, si ndio? Because anaifanya na roho yake, ameamua ataifanya na hivyo ndio ataifanya. Unajua mara mingi ni mzuri mtu kufanya kitu yenye inampendeza yeye mwenyewe, si ndio? Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Let's support our girl, let's support our own, si ndio? Yeah, she can do it. Adios.